Mke wangu, mimi hapa naona panitosha kabisa.
Na
Yeah. Kwa sababu unaona umenisindikiza vya kutosha, ila tatizo lako wewe ni wivu mama.
Eh, wivu ndo akili.
Ila umepitiliza sasa. Basi sawa.
Sawa, baadaye basi. Wahi kurudi.
Wafanye urudi nyumbani na mimi naelekea kazini sije nikachelewa.
Na pia wahi kurudi.
Haya mama.
Nakumisi.
Nakupenda bwana.
Oya mwanangu, nimenunua viazi tule sote bwana, karibu.
Uhakika, kula tu. Kula muhimu.
Mm.
Alafu hivi wewe ulipata ujasiri gani wa kutembea na mke ule mshikaji?
Wasikiza nikwambie, sawa. Usikupukie mambo kama chafya. Alafu wewe masuala umeyajuaje?
Ujue mwanangu, dunia haina siri ujue. Yeye sana sana hapa mtaani hapa hapa hamna siri ujue.
Mimi sitaki masuala haya nani kwanza kuleteana leteana tabu mtaani hapa. Sipendi.
Lakini
Kausha.
Habari zenu?
fresh mwanangu.
Shwari.
Shwari.
Fresh. Karibu.
Asante. Naona yeye mmejipendelea. Sorry.
Ni kweli ila unakaribishwa.
Karibu bwana.
Ila maongezi yenu wakati mnaongea mwanzo mwisho nimeyasikia. Hivi hapa niulize, mmejipanga vipi kumkabilia huyo jamaa mnamzungumzia na mke wake? Kwa sababu mimi namjua. Namjua kwa sababu rafiki yangu wa karibu sana.
Sikia bro, nikwambie. Mjinga hajui kitu na hajui kama hajui. Kwa hiyo naomba hili swala kama tujifanya tulijui kabisa. Alafu haya mambo yana wenyewe, wewe hayakuhusu.
Ndio unapojipimbisha hivyo. Mwenyewe umejipanga eti yana wenyewe. Unajua siku zote nikupe siri moja, hakuna hata siku moja kuna kaburi la mjinga, bali mashujaa ndio kuna makaburi yao. Wewe jione shujaa.
Bro, naona unafika mbali sasa.
Nakuheshimu. Kwa kama nakuheshimu, basi hitaji tuvunjiane heshima. Tafadhali. Yaani siku ya leo nimeamka vizuri tu, sitaki iharibike kabisa hii siku.
Alafu bro, mbona kivuruge huyu? Yaani huyu jamaa kila siku huyu jamaa kivuruge. Mbona unakuwa mnani nani sana wewe? Yaani kila ukitukuta lazima uvuruge.
Dakachori. Dakachori.
Ha, tunakuachia kachori hizi hapa kula mwenyewe na tushakulipia.
Hawa si tuendelee kula kachori zao sababu wafanya hawa wajanja wamekasirika maneno kidogo. Wakaamua kwenda zao huko. Basi si tujipige kachori tuwazigonga. Ndio vijana sasa tunasema tutagonga mzigo.
Sawa, hamna shida, tunakula.
Tugonga mzigo, tugonga mzigo. Akasusi
Alikasusi imeisha ila kuna kahawa.
Sawa, hamna neno. Amu. Baki jio kipoa poa hivi.
Kijiji itakuwa watu saizi watu sijui wameenda makazini, afu saizi bado asubuhi asubuhi. Watu jioni ukija utakuta tu wengi.
Ni kweli sababu ukikaa maskani hapa unaangalia madera akipita kurudi hivi.
Kama hivi kuna kahawa, kuna aligasusi, huwezi ukachukua kitu bure, lazima utahitaji hela.
Umeona hapo sasa? Shati ujiachie. Unajua raha ziko hivyo, shati ujiachie mwenyewe.
Sasa ndio.
Sasa unashangaa nini? Unashangaa nini vitu vya kawaida hivyo?
Hii tabia imeanza lini Badru?
Nimeanza leo na tunaona iendelee.
Badru, jiheshimu. Badru, naomba ujiheshimu. Sawa eh? Naomba hiyo mwanzo na mwisho. La sio unakuja kumwambia mume wangu.
Eti baba, wajisifu nyinyi mfanyia mume wangu. Wajamwambia mume wako? Mwenyewe wajisifu tena nafanya nyamwambia mume wangu.
Ndiyo, najamwambia mume wangu. Najisifu ndio, kwani mimi si mke wa mtu. Mume wangu tena ananipenda kupita kiasi.
We, ambiwa. Kuna mambo huyajui tatizo. Ila kama wewe unaona kwamba mume akitembea vile mtaani umeshikilia dera mnai, watembea, oh na mume wangu. Mwenzako kapita kina Halima huko mtaani.
Unasema?
Hivyo hivyo, hivyo atembea naye Halima mwenzio. Vile ukipita vile ukajishaua mnai kifua umekisimamisha kama ndege enda kula mpunga mashamba ya watu. Ujue ya kwamba mwenzako apita naye mwenzako anakucheka barazani umekaa.